Kwa namna ambavyo maisha yapo, lazima ujiwekee hii kanuni ya kwa kila siku isipite bila kulisha ubongo wako maarifa ili uweze kufanikiwa. Kama ambavyo mwili wa mtu huwa unahitaji chakula ili mwili uweze kusurvive, kwa sababu mtu yoyote asipotumia chakula baada ya muda atadhoofika, na akidhoofika na akizidisha kuto kupata chakula anaweza kupata magonjwa, na ikizidi sana anaweza kufariki. Ndivyo ilivyo hata kwenye maisha ya kawaida. Ndio maana Biblia inasema watu wangu huwa wanaangamia kwa kukosa maarifa. Isipite hata siku moja kwenye maisha ambayo umejiwekea wewe haujaingiza kitu kipya ndani ya ubongo wako. Hii itakusaidia kwa sababu ili ubongo ufanye kazi kwa ufanisi huwa unahitaji kuchakata. Usikubali akili yako ilale sehemu moja. Watu wengi akili imelala sehemu moja, hakuna kitu anachokiwaza. Jifunze kitu kipya kila inapoitwa leo, uanze kuwaza kwa upya, kuwaza hiki nacho kumbe kiko hivi. Hii itakuja kusaidia sana, kwa sababu kawaida ya maisha tunayoishi, changamoto huwa zipo kila siku. Ila unapokuwa umefanikiwa, wewe ambao unanisikiliza, unapokuwa umefanikiwa kujifunza vitu vingi, kila kinachokuja kwako wewe unaweza kukisolve, kwa sababu hata hicho nacho ulikuwa umejifunza. Kwa hiyo jifunze kila unachokiona. Unachokiona hiki ubongo wangu unaweza kukimeza, kwa sababu utahitaji hayo maarifa ili uyatumie kutatua changamoto. Shida hazitaisha na hakuna maombi ya kuombea shida zisiishe. Shida zipo, changamoto zipo. Hata matajiri na wao wana changamoto zao. Lakini unapokuwa umejaza maarifa